Tarehe 29 twendeni tukampe Melkiori kura. Mzee huyu anasaidia sana, mimi namjua kwa muda wote na nilikuwa nawaambia hapa na kwenye baraza la madiwani, watu ambao wanajenga hoja za msingi, anasikiliza mkurugenzi, anasikiliza mkuu wa wilaya. Huyu mzee Melkiori, hebu njoo bwana, manake hapa nani hapa? CCM oye! Unaona bana, kwanza bado tu bwana, unasema mzee wa wapi na unatembea haraka haraka. Melkiori oye! Jamani, tutampa kura, tutampa kura wazee. Hebu nione mikono ambaye ya Melkiori hapa. Melkiori oye!
Zangu niliyesimama mbele yenu hapa naitwa Melkiori Afa, ni diwani mstaafu wa kata hii ya LALTA, lakini nimesimama tena kuomba ridhaa yenu ili niweze kufanya mambo yafuatayo. La kwanza, tunaenda kujenga nyumba za walimu katika shule zote za msingi. Na haya ninayezungumza ndugu zangu sio kwa kauli yangu, yako kwenye ilani ya uchaguzi. Sisi mara zote tunazungumza vitu vilivyoandikwa humu, ndio ahadi yetu kwa miaka 5. Kwenye elimu, nyumba za walimu, matundu ya vyoo, kote kumeandikwa huku. Lakini nataka niwaambie hivi ndugu zangu, nakwenda kujenga zahanati katika vijiji viwili, kijiji cha Manantu na kijiji cha Ilase. Wairo wana zahanati, Wairo wana zahanati, Magambua wana zahanati. Na baadaye tutaendelea, atazungumza mheshimiwa kwa ajili ya kituo cha afya katika kila kata. CCM oye! Lakini kwenye barabara nizungumze ndugu zangu, kuna barabara sisi tunatoboa barabara ya kutoka Handa Wairo Kinyamshingo, iko kwenye ilani hii. Hata nikimpa mtu akisoma utasikia. Tunatoboa barabara ya kutoka Handa Wairo kwenda Kinyamshingo. Lakini barabara hii hata rais ametamka siku ile alivyokuja, ya kutoka Ilase kwenda Handa itakuwa kupitia kwa changarawe tu, ipitike muda wote wa masika na kiangazi, ili wananchi wasafirishe mazao yao bila ya matatizo mengine. Lakini kuna barabara ya kutoka LALTA kwenda Wairo mpaka leo ina milioni 100, lakini bado tutaimarisha ile barabara na itaendelea kufanya kazi. Barabara ya LALTA Manantu Lahoda ina milioni 60 leo iko kwenye mchakato wa bajeti, na hapa wanasubiri tu wapate mzabuni ili aweze kuendelea na kazi hiyo. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, dhamira yangu ya kuomba tena miaka 5 nikamilishe hizi shughuli zote. Anayekuja kama ni kijana wangu na nini apumzike, aache kuumiza mawazo. CCM oye! Tarehe 29 naomba kura zenu nikafanye hiyo kazi.